Ila ikiwezekana hichi kiumbe naombeni mkiue, maana sihitaji hata kukiona kwenye maisha yangu.
Unachokihitaji hakiwezekani. Jiandae kutumikia adhabu yako.
Haiwezekani.
Ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani?
Kibena, mbona unashindwa kuwa mwelewa wewe? Nilikwambia nini kuhusu huyo mtoto? Si nilikwambia kwamba simuhitaji hapa nyumbani? Naomba unisikilize kwa makini. Naomba umrudishe huyo mtoto kwa mtu aliyekuletea. Ye hana kwake. Kwa nini asingemchukua huyo mtoto kumpeleka nyumbani kwake mpaka akuletee wewe? Wewe ndio unajua kulea sana eh? Simuhitaji huyo mtoto hapa kwangu. Na kama umechoka kuishi hapa, endelea na huyo mtoto.
Lakini dada, mbona jana tuliongea? Mimi nikadhani umeshakubali tuishi naye.
Uliongea na nani? Sitaki kushauriwa wala nini. Simuhitaji huyo mtoto.
Hodi. Wenyewe. Hodi. Wenyewe hapa wametoka. Lakini sina budi kukuacha hapa hapa. Nilitamani sana tuishi wote nyumbani, lakini dadangu ameshakukataa. Hivyo nakuacha hapa. Huyu mtu akirudi atakuchukua na ataishi na wewe. Kama aliweza kukusaidia porini na kukurudisha tena nyumbani, hatashindwa kuishi na wewe. Dada! Dada!
Nini tena? Kibena, nilikwambiaje kuhusu huyu mtoto? Si nilikwambia huyu mtoto simuhitaji hapa. Siku hizi ushaanza kuwa jeuri, si ndo maana yake? Kwa hiyo jambo ninaloliongea mimi hautaki kunisikiliza, unafanya mambo yako.
Hapana dada. Huyu mtoto mimi nilimrudisha uliponiambia nimrudishe. Lakini nashangaa namkuta tena nyumbani.
Alafu usinifanye mimi mtoto mwenzio, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo huyu mtoto sasa hivi kawa na mabawa kwamba anapeperuka kaja hadi hapa nyumbani. Kibena, unanidharau mimi. Umesahau yote yaliyopita, sasa hivi unanidharau, unafanya unachokitaka, si ndo maana yake? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Chochote kitakachokukuta usinishirikishe. Shenzi wewe.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka.
Huyu mtoto amefikaje hapa nyumbani? Au sio mtoto wa kawaida? Hapana. Loni wakati namrudisha huyu mtoto aliniona. Akajikuta na akili akamchukua na akamrudisha tena nyumbani. Sasa subiri, nitamfuata huko huko shambani kwake.
Loni, unajua sababu ya mimi kuja mpaka shambani kwako?
Sijui.
Kwa hiyo unajikuta mjanja sana, si ndio? Yaani mimi namrudisha mtoto nyumbani kwako, alafu unajikuta una akili sana, una spidi kuliko mimi, unamchukua mtoto unamrudisha tena nyumbani kwetu.
Mbona hayo unayoyaongea ni mageni? Mimi sijafanya kitendo kama hicho. Alafu ningewezaje kufanya kitendo kama hicho bila kukushirikisha, wakati tumeshakubaliana kwamba wewe unamsaidia yule mtoto?
Sitaki kujua hayo. Naomba ukitoka hapa uje mchukue mtoto wako. Na umrudishe ulipomtoa au umchukue ukaishi naye nyumbani kwako. Sihitaji matatizo.
Kibena, mimi na wewe mbona tumeshaongea? Na kama tatizo ni chakula anachokula yule mtoto, mimi nitakuwa napambana, nikipata kidogo nitakuwa nakuletea, ili mradi tu nyinyi mmsaidie. Yule bado ni mdogo. Yule bila msaada wetu hawezi kufika popote. Hebu kuwa na roho ya utu. Tambua hata wewe kabla ya kuwa mkubwa ulikuwa mtoto. Kama watu wangekutupa na wakakutelekeza usingekuwa. Hebu acha kuwa hivyo bana.
Ni kweli nina huruma, lakini huruma yangu isije ikaniponza. Yule mtoto amekuwa sababu ya mimi kugombana na dada kila siku. Kwa hiyo ukitoka hapa njoo mchukue yule mtoto uende naye nyumbani kwako. Kama sababu ni mke wako, uje mchukue alafu uende naye nyumbani kwako, utamuelewesha vizuri. Sio kubaki tena nyumbani, ananitafutia mimi matatizo. Habari ndio hiyo Loni. Ukitoka shambani kwako njoo nyumbani umchukue yule mtoto. Nimemaliza.
Odi wenyewe za saizi.
Salama.
Laika, ni afadhali nimekukuta wewe. Maana Kibena amekuwa akinifuata mara kwa mara na kuniambia kwamba wewe ndo mwenye kipingamizi cha yule mtoto kuishi hapa. Mimi ndo nilomleta yule mtoto hapa. Laika, niko chini ya miguu yako na kuomba msaidieni yule mtoto. Yule mtoto bado ni mdogo, bila nyinyi hawezi kukua.
Wewe akili yako ipo sawa kweli? Yaani umemuokota mtoto, umeshindwa kumpeleka nyumbani kwako, lakini umeona hapa ndo sehemu ya kulea watoto, si ndo maana yake?
Lakini sikumleta hapa kwa nia mbaya. Mbona yote nimemwambia Kibena kwamba mke wangu mimi ana wivu na hawezi kukubali kama yule mtoto mimi nimemuokota, atasema ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Ndio maana nikaona sehemu salama ya kumleta yule mtoto ni hapa. Na kama shida ni matumizi madogo madogo, mimi nitakuwa najumuika pamoja na nyinyi. Nitatafuta pesa, nikipata nitakuwa nawaletea, ili mradi tu yule mtoto aweze kuishi vizuri hapa.
Naomba nikuulize swali dogo tu. Kati yako wewe na huyo mke wako, nani kamuoa mwenzie? Au wewe ndo umeolewa eh?
Matusi sasa hayo. Na hapa kwenu mimi sijafuata matusi. Nimekuja tuongee ili tuelewane. Sasa unaponiambia masuala hayo, mbona kama unanivunjia heshima?
Hatutaki. Mpeleke huko nyumbani kwako. Nenda kaongee vizuri na mke wako, mumlee mtoto. Sijui umenielewa eh? Kwanza nyinyi hamna hata mtoto, nashangaa mnakataa mtoto. Kachukueni mtoto huyo. Hey.
Yaani unavyoonekana wewe na roho yako ni vitu viwili tofauti. Alafu roho mbaya yako unaonekana umezaliwa nayo. Na usipokuwa makini utakuwa nayo na utakufa nayo. Kwa kuwa muhitaji huyu mtoto hapa, mimi nitaangalia ni sehemu gani tena pa kumpeleka. Naombeni siku mbili hizi aendelee kuishi hapa. Mimi nitakuwa nimeshapata sehemu sahihi pa kumpeleka. Ila ukiendelea roho yako hiyo, hakuna mtu utaelewana naye.
Eti nina roho mbaya. Ipake rangi ipendeze. Chefu.
Kaa hapa.
Dada, ina maana unakula chakula unashindwa kumpatia mtoto hata kidogo?
We Kibena unanitafuta eh? Nilikwambiaje kuhusu huyo mtoto? Si nilikwambia simuhitaji? Usichokielewa hapo ni kitu gani? Naona unaanza kunipanda kichwani, si ndo maana yake?
Lakini dada, huyu ni malaika, kwani anakosa gani? Sawa, shia yangu mimi naomba umpatie huyu mtoto. Nipo lazima mimi nisile ili yeye ale.
Sasa kwa taarifa yako, hapa hakuna shia ya mtu yoyote yule, sio wewe wala sio huyo mwenzio. Nitokeeni hapa mimi.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa na shida na mume wako, sijui nimemkuta.
Mme wangu? Mme wangu wa kazi gani?
Kuna mazungumzo nahitaji nizungumze naye.
Hayo mazungumzo huwezi ukaniambia mimi, maanake hayupo.
Kama hayupo basi, acha tu mimi niende. Nitakuja siku nyingine.
We binti, ni mazungumzo gani hayo ambayo unashindwa kuniambia mimi? Na wangalikuwa unajua kwamba mimi na yule ni mwili mmoja. Changu chake, chake changu. Kwa nini usiniambie mimi nije kumfikishia?
Haya mazungumzo ni ya mimi na yeye. Labda nikiongea naye aje kukwambia mwenyewe kwa muda wake. Mimi naenda.
Usijihangaishe kumpeleka sehemu yoyote huyo mtoto. Sehemu pekee inayostahili ni nyumbani kwenu tu, wala usijisumbue.
Mkuu, taarifa. Nimejitahidi kumfuatilia yule mtoto, lakini mimi naona kama anateseka. Nina wazo au nina ushauri mkuu. Kwa nini tusimchukue mtoto tumrudishe tena hapa kwenye himaya ili tuishi naye kama zamani, ili aweze kuishi maisha mazuri hapa kuliko kule anazidi kuteseka, anazidi kunyanyasika.
Kipanya, muda wa kukoa mtoto kwenye himaya yetu umeshaisha. Kwa sasa alipo Ni mahali palipo salama kabisa. Hivyo basi, endelea kufuatilia usalama huyo mtoto. Na atakayehatarisha usalama yule mtoto, usiogope kumuua. Sawa?
Sawa mkuu, maneno yako kwako ni amri. Nitaendelea kumfuatilia yule mtoto mpaka nijue hatima yake iko wapi.